Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Luba Tete, tena kwa mara nyingine nakuja mbele zenu na mada hii ambayo mnaiona hewani, mada ambayo ni ya kutisha mno na ni mada ambayo ni muhimu sana katika kipindi hiki tunapopatikana, ndugu zangu. Kwa siku ya leo, mafundisho ya siku ya leo kama kawaida mnavyojua, ni mafundisho ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San aliyoyatoa tayari kwa ajili ya kuelimisha na kuangazia wale wote wanaopenda kujua ukweli na watu wale wanaopenda kujua ni namna gani mambo yanavyoendelea katika ulimwengu huu kipindi hiki, maana ni kipindi ambacho ni cha vurugu mno. Walio wengi hawajui wafanye kitu kipi, hawajui waende wapi, hawajui wakimbilie wapi. Wengine wanafikiri labda watapata majibu ya haya mambo yote yanayotokea kwenye makanisa za kwenye dini ambazo wanapatikana, lakini nako wanaangalia hakuna chochote, hakuna chochote ambacho wanapata ili kuonyesha ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya hiki. Kwa hiyo siku ya leo ni ruhusa yake Luba Tete tena kupitia mazirisho ya neno lake. Ndio maana niko hapa ndugu zangu, na ni furaha zaidi sana kila wakati ni kumshukuru Luba kupitia neno lake kutuletea mzaliwa wake wa pili katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Ni jambo ambalo nitakuwa na kila mmoja wetu atakuwa kila wakati akiliongelea na kulishukuru, kwa sababu sio kwa mapenzi yetu, si bora kuliko wengine, lakini hayo yote ni kwa sababu ya upendo alio nao kwa ajili yetu sisi ndugu zangu. Ndio maana namshukuru sana, tena namshukuru yeye anayeishi nje ya kila uwepo, maana hajawahi kuonekana, hajawahi kushuka, maana hayuko juu, yuko sehemu zote zile. Mpendwa msikilizaji, Loba ni mwema na zaidi ya mwema, na tunatakiwa kabisa kumwabudu sote. Wale wanaomuogopa wanatakiwa kumwabudu kweli kweli, maana ni yeye tu aliye muumba wa kweli, na pembeni yake hakuna hata kiumbe kingine, hakuna hata mmoja, maana Loba halinganishi na chochote ndugu zangu. Na kabla sijaingia, tunaanza kwanza na kuwaletea ndugu zangu vyombo vyetu, ambapo tuko na Bibèl. Bibèl, kuna ndugu ambao wanahitaji zaidi sana kupata Bibèl, lakini walio wengi hawajui ni namna gani. Kila video ambayo inatumika huwa anaweka tovuti ambayo unaweza ukabonyeza na ukaendelea kwenda kuagiza, lakini kwa baadhi ni vigumu kwa sababu ni katika lugha ya Kifaransa. Ingawa kweli ni vitabu ambavyo vinaandikwa katika lugha ya Kifaransa, lakini kuna ndugu ambao wanapenda hata kama wajui Kifaransa wanahitaji kupata Bibèl. Na hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na mimi nawasupport kweli kweli. Yaani mmefanya hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Fanyeni hivyo, maana ya kesho hakuna mtu anayejua. Sasa ndio maana niko hapa Loba akiruhusu, na naangalia namna gani naweza nikafanya hata video kidogo ili kuwaonyesha ndugu ambao wanaopenda kuagiza Bibèl, maana kuna aina zaidi ya tatu ya namna gani unaweza ukalipa ili kupata Bibèl. Kuna njia mbalimbali, kuna kupitia benki, kupitia mambo kama hayo, kuna PayPal, lakini pia kuna kupitia hata Western Union na aidha MoneyGram unaweza ukanunua. Maelekezo yote yako kwenye tovuti yenyewe. Ndio maana napenda Luba akiruhusu nimalizie ili kwamba nitoe hata video fupi kidogo ili kwa wale ambao ndugu zangu ambao wanapenda, ambao wanahitaji kununua Bibèl kupitia njia ya Western Union as a MoneyGram, nikawaonyesha namna gani wanaweza wakafanya ili wafanye hivyo na mzigo wafikie kabisa kadiri Loba atakavyoongoza. Kwa hiyo hicho kitakuja. Kwa hiyo kupitia leseditionszululasan.com ndio maana hapo unaweza ukapata haya mambo yote, Bibèl na vitabu vingine ambavyo tunaenda kuwatajia kama kitabu cha Enoch pia ambacho ni Kalata Dubise, ambayo pia unaweza ukapata hapo kupitia leseditionszululasan.com. Na Kalata Bato Badwala kama kawaida mnajua kipo nacho pia unaweza ukapata, bila kusahau kitabu aiza Injili iliyofichika ya Kudumane Mulambani Kristo wa kweli. Haya yote unaweza ukapata kupitia leseditionszululasan.com. Na kwa wale ambao wanaongea Kifaransa ni hiyo hiyo kuangalia tu les editions www.leseditionszululasan.com, unaweza ukaenda hapo na ukaagiza bila matatizo yoyote, mpendwa msikilizaji, kitakufikia.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na niliwaahidi kwamba kwa wale ambao wana maswali kuuliza kwamba kwa nini vitu vya Luba tena watu wananunua, nilisema Luba kiruhusu, hicho kipindi kitakuja ili muwe muangaziwe zaidi sana mpate kuelewa ni nini ambacho kinaendelea ndugu zangu. Lakini kwa yeyote ambaye anafanya hivyo, fanya hivyo. Ya, fanyeni hivyo. Kwa hiyo yeyote ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, maana kuna mambo mengine ambayo tunayoyafanya sisi tunapoteza pesa kwa mambo mengine ambayo hayana hata muhimu zaidi sana, lakini haya ni mambo ambayo ni mambo yetu ya maisha kweli kweli. Unaweza kuwa na kitabu, inaweza ikawezekana labda kuna ndugu mwingine ambaye anajua Kifaransa mfano. Unaweza okay, anakusomea sasa, anakuonyesha hivi. Aidha kuna wengine ambao mambo mengine kwa wakati huu, japokuwa mambo ya kutranslate, unaweza ukatranslate ukapata hata kidogo ukweli kidogo, lakini ukweli wote utajua, maana translate nayo pia kuna maneno mengine ambayo haijui, aza inaleta hiki huku huku na huko, unatakiwa kuwa na ujuzi zaidi sana wa lugha hiyo ya Kifaransa. Hayo mambo ni mengi, lakini unaweza ukafanya hivi tu, lakini polepole kadiri Luba anavyotuongoza ndivyo tutakavyoendelea kufanya. Kwa hiyo siku ya leo, mpendwa wasikilizaji, tutaongelea jambo ambalo ni ngumu sana kwa wakati huu, na ni jambo ambalo linalowasumbua watu walio wengi sana ulimwenguni kote, yaani dunia mzima kwa wakati huu, barani Ulaya, Afrika, sehemu zote kweli kweli, yani jambo hili linasumbua walio wengi. Kwa hiyo siku ya leo tutaongelea alama ya mnyama 666 ikiwa ni chanjo. Maana mnapokumbuka vizuri tayari tumeshafanya hicho kipindi cha alama ya mnyama ya 666 tumeshaongelea, lakini kwa siku ya leo pia tutaingia kiundani zaidi, tena zaidi, maana kila wakati ni ufunuo. Na swali itakuwa hapo, ikiwa kweli kweli hii chanjo ambao wanaochanja watu, je, ni alama ya mnyama kweli kweli? Hilo ndio swala ambalo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo, na tutaenda kuelewa kweli kweli mnyama za alama hiyo 666 ni nini hasa. Maana kipindi cha kwanza tuliongelea, lakini hivi tunaingia sasa ndani tena zaidi, na wakati mwingine tena tunaweza tukaingia tena ndani zaidi. Kwa hiyo inatofautiana na namna gani mzaliwa wa pili atakavyoleta mafundisho yenyewe. Maana mnaposikiliza zaidi sana habari kwenye mitandao ya kijamii, hasa mnaposoma taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii, wanaongelea zaidi sana kuhusiana na chanjo ambayo inatakiwa kulazimishwa kwa baadhi ya nchi. Maana unapoangalia vizuri katika nchi ya Ufaransa, nafikiri kuna baadhi sasa, kuna vitengo mbalimbali ambavyo wamesha kupitia sijui kuanzia mwezi wa ikiwa ni wa 9, sijui kama ni muda huu ambao wameshaanza. Kuna nchi ambazo yani Ufaransa tayari wamelazimisha kwa wale ambao kuna vitengo mbalimbali ambavyo wamelazimishwa kabisa kwa wale ambao wanatumika zaidi sana na watu wachanjwe kwa yani ni kulazimishwa. Kwa hiyo hicho kitu kimeleta maandamano ya kutosha sana kila wakati, kuanzia hivi karibu siku tatu mfululizo wanaandamana. Zaidi ya watu 200,000 wameshatoka kabisa hizi siku mbili tatu katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo hawako kabisa sambamba na huu uamuzi ambao unasemekana kwamba mtu aende kuchanjwa kwa lazima. Hilo ndio maana wanafanya hivyo. Na kuna sehemu zingine ambapo kama vile Marekani tumepata hata ujumbe, na nilifanikiwa pia kupata ujumbe kwamba sijui katika hata New York tayari kuna wengine ambao wale ambao hawajachanjwa wanaombwa waende kuchanjwa, na yeyote ambaye atakubali atapewa euro ambao atapewa dola 100 hivi na hivyo. Kuna sehemu zingine ambapo yani ni kuvutia watu kuwakokota ili wapate kwenda kuchanjwa. Lengo ni nini? Wapate asilimia ya kutosha sana nchini Marekani ili wapate kuchanjwa. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba ni kampeni ambazo zinaendelea sana za chanjo, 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 chanjo. Na bara la Afrika nyote mnajua kuna mahali ambapo pia chanjo zimeshafika, ambapo watu wengine wameshachanjwa, wengine watachanjwa, lakini wengine wanajiuliza tufanye namna gani? Je, tuchanjwe ni bora, ni sahihi, aidha ni salama kwetu? Hatujui tufanye namna gani, labda hiyo ni 666. Hayo mambo yote ndugu zangu tutaenda kuyaongelea kwa siku ya leo. Kwa hiyo msiwe na shaka, msiwe na wasiwasi, kila kitu kipo hapa. Yes, na ndio maana mzaliwa wa pili yupo katika kipindi hiki ili kuangazia na kuambia ukweli wa mambo yalivyo. Kwa hiyo tutaenda kuangazia zaidi sana ikiwa hiyo chanjo ni alama ya mnyama 666 inayowekwa watu mtu anapochanjwa. Je, ni moja kwa moja ni mnyama ambaye anaingia ndani ya mwili wako aidha namna gani? Maana unaposoma katika Biblia ambazo mko nazo, Biblia za kisasa, katika kitabu cha Ufunuo wanawaambia kwamba katika kipindi hicho, wengine wanasema ndio kipindi hiki, yeyote ambaye hatakuwa na alama hiyo kwenye paja la uso Na kwenye mkono wake wa kulia wa kuume, huyo hawezi akanunua, huyo hawezi akauza. Kwa hiyo walio wengi wanasema kwamba yo, tumefika kabisa katika kipindi hicho. Yes, maana watu walio wengi wapo katika kuchanganyikiwa, wanaogopa, yani wanachanganyikiwa kwelikweli, wajui wafanye kitu gani muda huu. Maana wanasema kwamba usipokuwa na karatasi kwa mfano ya afya, hautaenda kwenye kununua sijui kitu fulani kwenye duka, kwenye mahali sehemu mbalimbali. Ndivyo tunavyosikia kwamba kuna sehemu mbalimbali tayari wameshaanza kusema kwamba ikiwa hauna karatasi inayoonyesha kwamba umechanjwa, hauwezi ukanunua huku, hauwezi ukauza. Haya mambo yanaongelewa katika mitandao, lakini haijadhibitika zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hayo mambo yanaendelea. Ndio maana nimesema kwamba hayo yote wapendwa, yanayoongelewa na namna wanavyoangalia, kwa sababu haya mambo yanaongelewa hivyo, na ikiwa wanasikia mambo kama hayo kwamba kuna sehemu ambapo hey, hauwezi ukaingia ikiwa hauna karatasi inayoonyesha kwamba umechanjwa au hujachanjwa, moja kwa moja unakumbuka kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba usipopata hiyo alama ya mnyama kwenye paja la uso na kwenye mkono wa kulia, hautanunua na hautauza. Moja kwa moja wanakamata hiyo reference tayari, wanasema ya basi tumeingia kabisa kwenye ule mnyama umeingia. Ndio maana nimesema kwamba ndugu zangu msijali na hilo, maana mzaliwa wa pili Zulula San yuko hapa ili kuwapatia ukweli ambao upo, ili kuwaangazia, maana yeye ndiye mzaliwa wa pili na yeye ndiye mwalimu pekee ambaye anaweza akawaambia watu kile cha kufanya. Hivyo ndivyo ilivyo wapendwa. Kwa hiyo tutaingia ndani zaidi katika mafundisho ya siku ya leo. Kwa hiyo ni kabla ya kuingia katika mafundisho yenyewe, tutaenda kwanza kusoma makala fulani, tutaenda kuyasoma kwanza ili tuende kuangalia ni nini kinachoendelea nyuma ya pazia, wapendwa wasikilizaji. Makala yenyewe unaweza kuyapata kwenye www.amnesty.fr actualité COVID-19 vaccin droit à la santé. Hiyo ni katika lugha ya Kifaransa. Ndio haya makala ambayo tutaenda kuyasoma. Katika makala hayo utakaposoma, kwa wale ambao wanajua Kifaransa, wanaandika mambo haya wapendwa wasikilizaji, kwamba wanaanza kusema kwamba nchi 70 masikini, nchi 70 masikini ziko katika hatari ya kukosa chanjo. Yaani nchi 70 masikini ziko katika hatari ya kukosa chanjo. Alafu makala inaendelea kuandika, wanaandika kwamba kwa upande mwingine nchi tajiri zimenunua wastani wa kipimo cha kutosha ili kuwachanja watu wao mara tatu idadi ya raia wao ifikapo mwisho wa mwaka 2021. Nafikiri mnaelewa vizuri. Pia katika makala hayo wanaendelea kuandika kwamba shirika la afya duniani, yani WHO, linakadiria kuwa ili kufikia kinga ya pamoja, takribani 70% ya idadi ya watu ulimwenguni watahitaji kupatiwa chanjo. Kwa hiyo wanapenda kuonyesha kwamba ili kwamba kinga ipate kuwa sahihi dhidi ya ugonjwa huu wa COVID, ya corona, ni vizuri wachanje 70% ya watu ulimwenguni kote wapate kupata chanjo. Ndivyo hivyo ilivyo. Mtaniuliza kwa nini nimeanza na kuchukua makala haya, wapendwa wasikilizaji. Kwa nini nimeanza kuyachukua? Nimeanza na makala haya maana ndani ya Biblia ambayo ni kitabu cha kweli ambacho hakina itilafu yoyote, katika kitabu cha Ezekieli, yani ambaye anaitwa Nginya, sura yake ya 8 mstari wa 11 hadi 12. Na kabla hatujasoma hiyo Ezekieli 8 11 hadi 12, mnatakiwa kujua kwamba ndugu zangu, wanawaambia kwamba nchi 70 masikini ziko katika hatari ya kukosa chanjo. Ndivyo wanavyoandika kwenye makala hayo ya hilo shirika la afya duniani. Ndivyo wanavyoandika WHO. Tayari tumekuja kuona kwamba namba 70 haikuandikwa bure.
Hawakukaa tu na kuamka kusema kwamba bo inchi 70 masikini zinaonekana kwamba zitapata chanjo. No, hawakulala na kuamka kufanya hivyo. Aidha sijui 70% ya watu duniani inatakiwa kuchanjwa ili kwamba kinga ipate kuboreka, yani ili watu wapate kukingwa kabisa, yani kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Mnafikiri hiyo namba 70 70 70 mnafikiri imekuja tu hivi hivi? Hapana, haikukuja hivyo hivyo. Maana mnaweza mkajiuliza kwa nini 70? Kwa nini isiwe 79? Kwa nini isiwe inchi, aza zisiwe inchi 16? Aidha zisiwe inchi 79? Kwa nini 70%? Kwa nini 70? Bali wanamwambia kwamba nchi 70 masikini ziko katika hatari ya kukosa chanjo. Alafu tena shirika la afya duniani narudia linakadiria kuwa ili kufikia kinga ya pamoja, takriban 70% ya idadi ya watu ulimwenguni watahitaji kupatiwa chanjo. Swali ni kujiuliza, hiyo namba 70 wameitoa wapi? Hiyo namba 70 wameitoa wapi? Kwa nini wasimamie kwenye hiyo namba 70? Kwa nini wasimamie kwa hiyo namba 70? Kwa hiyo 70 inawakilisha nini katika mpango wa kiroho? Hiyo 70 inawakilisha nini? Ndio maana tunaenda kwenye kitabu hicho cha Ezekieli ambayo ni Nginya 8:11 hadi 12 ndani ya Biblia inasema hivi. Inaanza na kusema watu 70. Nasimama kwanza kwenye mkato, alafu tunaingia ndani. Loba. Katika kipindi cha zamani, ndugu zangu, kipindi cha huyu mwanaume mweusi mkuu mwenye maarifa ya neno la Loba aliyewekwa wakfu, anayejulikana kwa jina la Nginya ambaye ni Ezekieli katika Biblia ambazo mko nazo, wanawambia kwamba taifa liliingia katika ibada ya sanamu, ibada ya kuabudu sanamu. Walimuasi Loba, walimuasi Muumba, walimuasi Mungu wa kweli. Ndipo wakaingia katika mambo ya kuabudu, mambo ya uchawi, uganga, uaguzi katika ibada ya ulimwengu wa giza. Ndivyo ilivyokuwa kipindi hicho cha huyu mzee wetu mwenye maarifa ya hali ya juu Ezekieli ambaye ni Nginya. Kwa hivyo walianza kufanya mambo yasiyopendeza kwelikweli, mambo ya kuchukiza kwelikweli, mambo yanayochukiza agizo kuu la vitu ambayo tunasema labda ulimwengu wa kiroho, agizo kuu la vitu ambayo inaitwa le grand ordre des choses. Wanasema namna gani? Ndivyo ilivyo, le grand ordre des choses. Sasa jambo hilo jambo waliloanza kulifanya hawa watu kipindi hicho cha huyu mwanaume mkuu halikupendeza ulimwengu wa kiroho. Ni jambo ambalo lilienda kinyume zaidi sana mapenzi yake Loba, Mungu wa kweli, aza muumba wa kweli. Yaani walienda kinyume kabisa zidi ya maumbile. Walifanya mambo ya aibu, mambo ya kushangaza, mambo ambayo hayapendezi kabisa kweli ya Loba. Ndio maana Ezekieli 8:11, 12 inaanza kusema kwamba watu 70. Vivyo hivyo shirika la afya duniani kama jinsi tulivyosoma kwenye hayo makala WHO linawaambia kwamba kunatakiwa 70% ya watu duniani wanaotakiwa kuchanjwa, na pia nchi 70 ziko katika hatari ya kukosa chanjo. Na hapo ndipo mtaenda kuona uhusiano wa haya tuliyoyasoma na haya ambayo tunayoyaona katika kitabu hiki cha Ezekieli sura yake ya 8 mstari wa 11 hadi 12 inavyosema. Tunaendelea kusoma sasa. Watu 70 wazee wasiomjua Loba, aidha wasiojua neno la Loba, kutoka eneo la Tombwane Bila, Tombwane Bila ambayo mnajua kwamba katika tafsiri wanaita Israeli. Katikati yao Sengane ambaye katika Biblia anaitwa ni Yaazania, mwana wa Pakatolo ambaye ni Shafani, walisimama mbele ya pepo hao, kila mmoja akiwa na chetezo mkononi mwake, nalo wingu nene la ubani likainuka. Kwenye mstari wa 12, naye Mutatedi ambaye ni roho, ambaye ni roho anayewatambulisha na anayewaongoza, Wanafanya namna gani? Anayewaweka wakfu watu wanaomwogopa Luba ndio Mutatedi, ambao walienda kumbadilisha wakaanza kumuita kwamba ni malaika wa Bwana, Mutatedi wetu. Naye Mutatedi akaniambia, alimwambia nani? Alimwambia Nginya ambaye ni Ezekiel, mwana wa moto. Utasoma ndani ya Biblia wanaandika mwana wa Adamu, aza mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. No, nenda kule mwanadamu namna gani? Mutatedi, naye Mutatedi akaniambia mwana wa moto. Unaona kile wazee wasiojua neno la Luba wa eneo la Tombwane bila wanafanya gizani, kwa sababu wanasema Mutatedi hatuoni, Mutatedi ameiacha nchi. Ndivyo walivyokuwa wakisema. Kwa hiyo mnaelewa hapa kwamba watu 70 wazee wasiojua kweli ya Loba, wazee walio hasi, wasiotembea katika kweli yake Loba, wa eneo la Tombwane bila ambaye ni Israeli, wakati huu tunapoishi sisi, huu tunapoishi ni ishara ya kinabii, ndugu zangu. Yaani ilikuwa ni hesabu hiyo ya watu 70, wazee 70, ni ishara ya kinabii iliyokuwa hesabu ya mambo yatakayotokea wakati wa karibuni, aza wakati wa karibu. Maana yake wakati huu tunapoishi. Nasema kwa lugha nyingine, kwa wale wasioelewa, wale ambao hawakuelewa, ni kwamba unabii ulioongelewa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wa 11 hadi 12 ndani ya Biblia ndio huu tunaoishi sisi na unatimia katika kipindi hiki, kama nilivyowasomea hayo makala kwenye hilo shirika la afya duniani yanayosema kwamba 70% ya watu duniani inatakiwa kuchanjwa kwa ajili ya kinga ya pamoja, na pia nchi 70 ziko katika hatari ya kukosa chanjo. Yaani ni mambo ambayo yalitabiriwa kipindi hicho cha Ezekieli, lakini ni muda huu ambao tunaongea hapa ndio yametimia. Ndio maana unaweza kusoma unabii unafikiri labda kila kitu kimepita, lakini kuna mambo mengine bado hayajatimia, yanatimia katika kipindi hiki. Na yote tunaelezwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Na hapo ndugu zangu ndipo mtakapoona uhusiano kama nilivyowaambia na watu hao 70 katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8. Katika mstari wa 12 Mutatedi anamwambia Nginya kwamba naye Mutatedi akaniambia, mwana wa moto, unaona kile wazee wasiojua neno la Luba wa eneo la Tombwane bila wanafanya gizani, kwa sababu wanasema Mutatedi hatuoni, Mutatedi ameiacha nchi. Ezekieli sura ya 9 mstari wa kwanza. Tuko mu Biblia tu, hatutasoma fasi nyingine, ni Biblia tu. Unaposikia Ezekieli hata mambo mengine ni Biblia tu. Kisha Mudima Bekokisedi. Loba. Mudima Bekokisedi. Unajua Mudima Bekokisedi ndio ule malaika anayepana adhabu, anayetoa adhabu. Yaani malaika aliye na uwezo wa kifo. Yeye anayeua, anayetoa adhabu ya kifo. Mudima Bekokisedi ambaye alimshika shetani ambaye ni Mudima Bobe kama vile mtoto. Funga moja kwa moja. Mnajua hiyo. Kisha Mudima Bekokisedi akajitokeza akasimama kwa sauti kubwa, njoni karibu nyinyi mtakao wazibu pia mji. Kila roho, maana unaposema kila roho kwetu tunazoea kwamba oh, malaika. No, kila roho ilibeba kiroho chombo chake cha uharibifu mkononi. Ni mambo ya kiroho hapa, ni yani usahihi Biblia. Ezekieli sura ya 9 mstari wa 3 hadi 4 inasema, Mudima Bekokisedi alimuita mtu aliyevaa vazi la kitani na kumwambia, kuna nukta mbili, pita kiroho katikati ya jiji, katikati ya Longanapi ambaye ni Yerusalemu, na uweke kiroho alama kwenye paji la uso. Na simama kwanza hapa wapendwa, alafu tunaingia ndani. Wanasema hapa kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso. Hata katika kitabu cha Ufunuo unaposoma huko wanawaambia kwamba wale wasio na alama ya mnyama kwenye paji la uso na kwenye mkono wa kulia aza wa kuume hawawezi kununua wala kuuza. Ndivyo tunavyosoma, aza mnavyosoma ndani ya Biblia ambayo mko nazo. Sasa wengine watasema kwamba alama ya mnyama ni kitu gani? Alama ya mnyama ni nini?
Baadhi watasema kwamba ya alama ya mnyama ni chanjo ambayo watu wanapigwa. Wengine watasema kwamba sijui ni barcode. Barcode sijui inaweza wanasema namna gani barcode. Kama hizi kodi za hapa hivi kwa mfano hizi, wengine wanasema oh, ni za hivyo barcode. No. Wengine wataleta maelezo mengine kuhusiana na chanjo, sijui ni chanjo wanapokuingiza moja kwa moja, wengine ni chipu ya elektroniki, yani unapochanjwa moja kwa moja umeingia mu system. Na hapo moja kwa moja wanasema kwamba chanjo ambayo watu wanachanjwa kwa wakati huu kwamba ni alama ya mnyama 666, ndivyo watu wanavyosema. Kwa hiyo mtakuja kuona na kusikia kwamba kila mtu anaeleza kulingana na uelewa wake, kulingana na maarifa yake mwenyewe, anaeleza kila anachokijua, kila anachokifikiri kuwa ndicho anachokisema, na wale wasio hata na busara ya kufikiri aweza kujiuliza, wanakamata hivyo, wanashika, nasema kwamba huu ndio ukweli, ndio ukweli. Lakini ukweli sahihi ni umoja tu, hakuna kweli mbili, kweli ni moja ambayo inatoka kwenye kinywa cha mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Hivyo ndivyo ilivyo. Bali katika Ezekieli sura ya 9 mstari wa 3 hadi 4 inasema, Mudima Bekoki Sedi alimwita mtu aliyevaa vazi la kitani. Msifikiri labda mtu anayevaa vazi la kitani kwamba labda ni mtu na no, ni malaika pia. Mnasikia kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba viumbe vyote, yani viumbe vyote vya kiroho vya ulimwengu wa Luba ambao tuko nao, yani ni watu, ni wa moto. Yani tuseme ni wa moto, ni batu. Viumbe vyote vya kiroho kwa upande wa Luba wote ni batu, lakini wa kiroho. Yani ni watu wa kiroho. Yani tunaposema kwamba Mutatedi ni mtu pia, ni mtu, lakini mtu wa kiroho. Ndio maana ni kaka zetu wa kiroho. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Ndio maana Mudima Bikoki Sedi alimuita mtu aliyevaa vazi la kitani na kumwambia, pita kiroho katikati ya jiji, katikati ya Longanapi, na uweke kiroho alama kwenye paji la uso la watu wanaojulikana. Watu wanaojulikana ni namna gani? Ni watu wanaojulikana kwamba hawa wataokolewa, hawa ni watu walio ndivyo ilivyo, wanaojulikana. Na uweke kiroho alama kwenye paji la uso la watu wanaojulikana ambao wanaugua na kuomboleza kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Tuko katika unabii huu, maana ya mambo yanayotendeka yanachanganya walio wengi, yanaumiza walio wengi. Watu wanaotembea katika kweli ya Luba wanahuzunika, yani roho hazipo sambamba, haziko sawa, yani ni huzuni. Na sio tu haya mambo ya chanjo, kuna mambo mengine ambayo yapo, mambo ya ushoga, watu ambao wako katika ukweli wanapoona hivi waweza kusikia inawaumiza. Ndio maana Mutatedi anatuma mtu anayevaa vazi la kitani kwamba nenda kwanza, yani kabla ya kufanya jambo fulani nenda kwanza ukawafanye nini? Ukawaweke muhuri. Na hiyo alama hiyo ni alama ya namna gani? Tunaenda kuyaona hapa, maana tuko katika mambo ya alama. Alama lazima watu wajue ni alama ya namna gani, ndugu zangu. Mudima Bikoki Sedi alimuita mtu aliyevaa vazi la kitani na kumwambia, pita kiroho katikati ya jiji, katikati ya Longanapi, na uweke kiroho alama kwenye paji la uso la watu wanaojulikana ambao wanaugua na kuomboleza kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake, yani katika nchi hiyo, waweza katika sehemu hizo ambao wanapopatikana. Sasa wale waliokuwa wakifanya machukizo kama hayo, wale waliokuwa wakuu, wanaume wawili, unaposoma hiyo Ezekieli kama kitu tulivyosoma, mtakuja kuelewa kwamba alikuwa ni akina nani. Na pia kulikuwa wazee, watu tuseme watu 70 walioleta ibada, waliokuwa wakifanya mambo ya ibada ya sanamu, walioleta mambo yaliyo kinyume kabisa na maumbile, mambo yanayopinga kabisa kweli ya Loba. Kwa hiyo sio bure kwamba kuwepo watu 70, ndugu zangu, sio bure kuwepo watu 70. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 5. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 5 inasema, lakini wahasi wasiojua kweli hawatataka kusikiliza. Nasimama kwanza hapa na tunaingia ndani. Wahasi wasiopenda kujua kweli hawatakubali, hawatataka, hawatapendelea kusikiliza haya. Kwa nini sasa wale ambao ni wafuasi wa nadharia ya njama wanasema kwamba sijui code bar ambayo niliwaonyesha hapa mfano kwamba itaenda sijui kwenye paji la uso, Pia kwamba wale walio na ile tabia ya kuombaomba hivi hitu kichwa chini, kwamba wao tayari uso wao tayari umeshakuwa na chapa ya mnyama tayari, kwa sababu kila wakati wanapofanya hivi kumeshakuwa alama ya hiyo chapa tayari. Ndivyo watu wanavyosema ndugu zangu. Yaani wameshakuwa tayari na alama ya 666, ndivyo wengine wanavyosema. Tunaweza tukajiuliza kwanza, kwa nini paji la uso? Kwa nini hapa? Kwa nini paji la uso? Kwa nini? Paji la uso linamaanisha nini katika maana ya kiroho ndugu zangu? Katika kiroho inamaanisha nini paji la uso? Kama jinsi tunavyosoma katika Ezekieli sura ya 3 mstari wa 5, wanamwambia kwamba lakini waasi wasiojua kweli hawatataka kusikiliza, kwa sababu hawataki kunisikiliza. Maana waasi wote wasiojua neno wana paji za nyuso ngumu. Maana yake maasi. Loba. Kwa hiyo napenda kutuonyesha kwamba kuwa na paji la nyuso ambalo ni ngumu katika mafundisho haya ndugu zangu, itawakilisha mtu aliye katika uasi, mtu ambaye ameasi, mtu ambaye ni muasi, yaani mtu aliye kinyume na sheria ya kiroho, mtu aliye kinyume na sheria ya maadili, mtu aliye na sheria, aliyezidi, aliyehasi sheria ya mababu. Mababu na M ya kubwa, hapana M ndogo. Maana kuna tofauti kati ya mababu na M kubwa na mababu M ndogo. Utofauti namna gani? Utofauti ni kwamba wale mababu ambao tunaandika na M kubwa, yani wale mababu waliofariki, sasa waliokuwepo, ambao waliokuwa katika kweli ya Luba, tunaweza kusema wakina Busi, wakina Sango, wakina Dubise, wakina wote ambao mnajua Bede, Kwese, hao wote hao ni mababu ambao wanaandikwa na mababu na M kubwa. Lakini mababu wengine ambao walio wasi, hao ndio tunaandika na M ndogo, mababu na M ndogo. Kwa hiyo huu tofauti mnatakiwa kuzingatia kabisa, ni vizuri zaidi sana. Maana unaposikia watu walio wengi wanasema kwamba ya si mababu zetu, hiyo ni mila ya mababu zetu. Unataka kuelewa kwanza ni mababu wa aina gani. Kweli inaweza kuwa ni mila ya mababu. Mababu wa namna gani? Mababu wanaojua kweli ya Luba, waliojua kweli ya Luba, aidha mababu tu ambao waliokuwa wameasi. Hivi ndio vitu viwili ambavyo viko tofauti ndugu zangu. Ndio maana walio wengi wanatetea hizi ndoa za mitaala. Ya si ni nani yetu ya mababu zetu walikuwa wanafanya fanya. Mababu zenu wa namna gani? Mtasema ya au niliotaja wakina Sango, wakina Monmon, si walikuwa na wanaume wanawake wengi na wengine, na unasema kwa ni mababu, lakini ujue mwisho wao ulikuwa namna gani. Aidha kweli kweli vile walivyokuwa wakifanya kweli kweli ilikuwa inampendeza Luba. Mwisho wao ulikuwa namna gani? Na msijilinganishe kwa sababu mtu tuseme Sango ni Sango, Monmon ni Monmon. Unaona hicho? Tondo ni tondo. Wewe ni wewe, mimi ni mimi. Kwa hiyo hakuna ulinganishi wa mambo kama hayo. Na hakuna upendeleo katika kweli ya lugha. Mjue hilo. Hiyo sio mada. Kwa hiyo tayari imekuja kuonyesha kwamba wale walio na nyuso ambazo paji zao, nani, paji za nyuso ni ngumu katika Nginya ambayo ni Ezekieli hapa wanatuambia kwamba ni wale watu ambao tayari wameshakuwa katika uasi. Yaani watu ambao wameshakuwa katika uasi. Kwa hiyo sio bure wanapoongea katika kitabu cha Ufunuo kuhusiana na alama ya mnyama, paji la uso, asiyekubali alama kwenye paji la uso mfano, tutaenda kuelezea vizuri ndugu zangu, alama hiyo ni nini kweli kweli. Je, ni alama kweli kweli inayoonekana? Je, ni chanjo? Je, ni barcode? Aidha ni chipu ya elektroniki? Ili kwamba ikiwekwa mwilini mwako wanakuchunguza popote unapoelekea, unapoenda wanakuchunguza. Je, ni hiyo chanjo? Tutaingia ndani zaidi sana. Tutaenda katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 23 24. Samueli wa kwanza sura yake 23 24 inasema, kabla, wapendwa wasikilizaji, kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba mnatakiwa kutambua kwamba hatujasoma, mnatakiwa kutambua kwamba ulimwengu wa giza upo hapo kufanya nini? Kukopi yale yote yanayotendeka katika kiroho.
Kati ya wale watu wanaomtumaini Luba, yaani wajumbe wa Luba, wale wanaotembea kulingana na neno, yaani yale watakaoyatimiza, yale watakaoyaishi, ulimwengu wa giza nao pia unafanya nini? Unachukua alafu unafanya kopi, yaani wanaiga. Ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Maana wakati Mudima Bobe ambaye ni shetani mkuu anasema kwamba nitafanana, nitajipaza, nitapanda juu, hizo nifanane na aliye juu, yaani yeye yuko pale kuiga. Ndio maana kila kitu ambacho kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho wanakiona wao, pia wanakiiga, wanafanya kwa namna yao. Mnatakiwa kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutawapeni kwanza ufunuo kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, wa kupenda kujua kwa nini hata katika Biblia za kisasa ndani ya kitabu cha Ufunuo, kwa nini alama ya mnyama ambayo wanawambia ni 666, kwa nini iwekwe kwenye paji la uso na kwa nini kwenye mkono wa kulia? Kwa nini paji la uso litawakilisha kitu gani na mkono wa kuume utawakilisha kitu gani? Na kwa nini wafuasi hao wa ulimwengu wa giza watapenda kuwakubali wale watu watakaokataa neno la kweli la Loba, watakaokataa imani la kweli, wataenda kuwaweka alama ya mnyama kama jinsi tunavyosema kwenye paji la nyuso na kwenye mkono wa kuume? Kwa nini? Kwa nini wasiweke kwenye mkono wa kushoto? Kwa nini kweli kweli hadi kwenye mkono wa kuume aweza wa kulia? Kwa nini? Kwa hiyo tunaenda kuyaona hayo katika kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza sura yake 23 mstari wa 24 ndani ya Biblia. Samueli wa kwanza 23:24 inasema, na wakati huo huo jiwe la moto lenye kung'aa lilitoka kwa kasi kutoka mkono wa kulia wa Tondo. Nasimama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani. Donc katika pambano huyu mnayeita Daudi katika Biblia za kisasa, lakini jina lake halisi la kweli ni Tondo. Lilikuwa ni pambano la kiroho kati yake yeye Tondo na Goliath. Mnatakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Tondo kwenye mkono wake wa kulia alichukua jiwe la moto lenye kung'aa akaliweka kwenye manati na kulirusha kwa mkono wake wa kulia pap, anafanya huku akalirusha kwenye na mkono wake wa kulia akalirusha. Hiyo tayari ni alama ambayo ipo tayari kwamba alikuwa ni mtu wa Luba, kwamba alikuwa akitembea kulingana na neno la Luba, kulingana na mapenzi ya Luba. Ni alama kwamba alikuwa mpiganaji maridadi wa kutisha dhidi ya ulimwengu wa giza. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kwanza kukielewa. Kwa hiyo kwa kutumia mkono wake wa kulia, ndugu zangu, akachukua jiwe hilo na kulirusha hadi kwa Etum ambaye mnaita ni Goliath. Etum ndio Goliath. Pap! Ndio tunaendelea kusoma. Na wakati huo huo jiwe la moto lenye kung'aa lilitoka kwa kasi kutoka mkono wa kulia wa Tondo na kumpiga Etum kwenye paji la uso. Kwenye paji la uso. Hizo ni ishara za kinabii ndugu zangu, ni ishara za kinabii. Sasa ulimwengu wa giza, wapendwa, utachukua tukio hilo ili kuchukua alama yao binafsi kulingana na siri ya namba 666 kulipiza kisasi cha kushindwa kwa Etum, yani Goliati, kiroho dhidi ya Tondo ambaye ni Daudi. Sijui kama unaelewa hili wapendwaji. Tondo wanawambia ambaye ni Daudi, wanasema alichukua jiwe kwa mkono wa kulia akalirusha na mkono wake wa kulia pap hadi kumpiga hapa Etum, njo nani? Njo Goliati. Mkono wa kulia alitumia nini? Jiwe. Hilo jiwe likaenda kumpiga Etum kwenye paja la uso wake. Na Etum ambaye ni Goliati maana yake ni mbali mbali, njo Etum. Kwa hiyo Etum alikuwa na ufahamu kamili kabisa kwamba alikuwa akitumikia madimon. Hilo sio kwamba ni siri, no. Alikuwa anajua, alikuwa na ufahamu huo kwamba yeye anatumikia madimon, mapepo. Na hizo pepo zilikuwa ni pepo za kivita na pepo za kidini. Yes, mnatakiwa kujua hivyo. Yaani alikuwa kabisa wakala wa ulimwengu wa giza. Hilo lilikuwa linajulikana, yeye anajua hilo.
Na hivyo vita ambavyo vilikuwa vikipiganwa kati ya Etumu na Tondo ni vita vya kiroho. Yaani ulimwengu wa giza na ulimwengu wa kiroho. Sasa kutokana na hicho kitu ambacho kilitokea, ambacho Tondo alichukua jiwe akampiga Etumu kwenye paji la uso, sasa ulimwengu wa giza unachukua sasa hiyo ili kwenda kufanya nini? Kulipiza kisasi dhidi ya wale wote watakaotembea kulingana na neno la Loba, kulingana na neno la kweli, ili waende kupigana nao, ili kulipiza kisasi cha kile ambacho Etumu ambaye ni Goliath alichokipata kule wakati alipopigwa na nani? Na Tondo. Sijui kama inaeleweka wapenzi. Kwa hiyo ndio utakuja kuona kwamba wale wote ambao wasiojua, wasiotembea kulingana na neno la Loba na kweli ya Loba, ndio wa kwanza ambao wanashikwa, wanawachukua, wanakuwa watu wao, wanaanza kuabudu shetani humo mudima bobe, wanaanza kumwabudu. Wale watu wasiokubali sheria zenye kukufuru zilizowekwa na hao watu sijui wakuu wa dunia, watu wanaosema kwamba mimi sitaki hilo, haya mambo hatuwezi tukanani nao pia, yani ni vita dhidi ya hao watu ili kwamba wapate kukubali tu. Yaani ni vita ambavyo vipo. Ndio maana alama ya mnyama, ndugu zangu, sasa itawekwa kwenye paji la uso na kwenye mkono wa kulia, ikiwa ni ishara ya kushindwa kwa Etumu ambaye ni Goliath dhidi ya Tondo. Huu ni ufunuo wa kwanza. Kwa nini wanatumia hiyo alama ya mnyama? Huu ni ufunuo wa kwanza. Sasa tunaenda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 hadi 18 ndani ya Biblia. Ufunuo sura ya 13, 16 hadi 18 inasema hivi: na alisababisha wote, ndio ule mnyama unaposoma ni ule mnyama, na alisababisha wote, wadogo na wakubwa, matajiri na masikini, ambao hawakurehemiwa, yani wale ambao hawakupata rehema kukubaliwa katika kweli hii, wale ambao hawakurehemiwa kupokea alama kwenye mkono wao wa kulia au kwenye paji la uso wao, za nyuso zao. Sijui kama unaona wapenzi. Yaani wameingia katika vita kama vile Tondo alivyofanya vita na Etumu ambaye ni Goliath. Sasa hapa wanakuja sasa kuiga kile ambacho Tondo alichokifanya. Maana alirusha jiwe kwa mkono, kwa kutumia mkono wa kulia, pap, akampiga Goliath hapa kwenye paji la uso. Kiroho lakini. Kwa hivyo ulimwengu wa giza unapenda kulipiza kisasi sasa kuhusiana na hilo jambo ambalo lilitokea. Ndio maana nawaambia tutaenda kuingia ndani zaidi. Kwa nini katika kitabu cha Ufunuo wanafanya kwa mfano dokezo kwa alama hizo? Je, ni alama moja kama alama tuliyoiona katika kitabu cha Ezekieli sura ya 9 mstari wa 4? Maana hapo Ufunuo tumesoma hivyo ni mnyama. Na Ezekieli pia tuliona kwamba Mudiba Bikokiseti anashuka, anaambia nani yule nani mtu mwenye kuvaa nguo ya vazi ya kitani sijui, kwamba wapite katika nini? Tunasoma kwanza Ezekieli sura ya 9 mstari wa 4 ilisema namna gani? Pita kiroho katikati ya jiji, katikati ya Longanapi, na uweke kiroho alama kwenye paji la uso la watu wanaojulikana ambao wanaugua na kuomboleza kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Sasa hiyo sio hii alama ambayo ninayowaambia hapa kwenye Ezekieli 9:4. Ne, sio hiyo alama, sio alama moja na hiyo alama ambayo inaongelewa katika kitabu cha Ufunuo. No, hapana. Sio 666 ambayo watu hao katika Ezekieli 9:4 waliwekwa. No, ni alama nyingine. Ni alama nyingine. Sio hii ya mnyama, no, ni alama nyingine. Maana kuna alama ambayo ni ya wateule. Kuna alama inayoonekana kwa maana ya kiroho ipo. Kuna alama inayowekwa kwenye paji la uso, lakini sio hiyo ya mnyama huyo ambaye unasema, ni tofauti zaidi sana. Ndio maana tumependa kwanza tutoe kwanza tofauti kati hiyo alama ambayo inaongelewa katika kitabu cha Ufunuo na hii alama ambayo imeongelewa katika kitabu cha Ezekieli, ili kuonyesha tofauti uliopo, ndugu zangu.
Sasa tutajiuliza sasa paji la uso ni nini sasa? Paji la uso ni kitu gani kwenye haya mafundisho? Sio kwamba watachukua sijui chipu kama jinsi mnavyofikiri na kuweka kwenye paji la uso. Sio labda mnasema tattoo. No. Kwamba watachora sijui wataweka sijui no, hapana. No, sio hivyo. Kwa hiyo tunarudia kusoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 hadi 17 inasema, na alisababisha wote wadogo na wakubwa, matajiri na masikini, ambao hawakurehemiwa kumrazi, kupokea alama kwenye mkono wao wa kulia au kwenye paji la uso wao. Kwenye mstari wa 17, na kwamba hakuna mtu anayeweza kununua au kuuza bila kuwa na alama. Kuna mkato, mbegu ya mnyama. Loba. Ndani ya Biblia mlizo nazo za kisasa wanaandika tu bila kuwa na alama, ndivyo wanavyoandika kwamba ni alama sijui ya mtu na alama hiyo ni 666. Sasa watu sijui wanaanza kuhesabia, watu wanapiga hesabu, watasema sijui ni kuhusu Vatican, wengine watasema kuhusu ni Warumi, wengine watasema kwamba sijui ni Marekani, ni barcode, wengine watasema kwamba ni chanjo. Oh, yani watu wanapiga hesabu, kila mtu anawaza kila anachokiwaza, wengine wanapiga hesabu ni corona, ni 666. Yani kila mtu anaingia katika hesabu zake, lakini sisi tutaingia kiundani ili kuwafichulia yale yaliyo ndani kupitia nguvu za neno la Loba. Kwa hiyo wanamwambia katika Ufunuo hapa kwamba na kwamba hakuna mtu anayeweza kununua au kuuza bila kuwa na alama. Kuna mkato, mbegu ya mnyama. Wanawambia hapa kwamba alama ya mnyama 666 ni mbegu ya mnyama. Sasa ni nini hiyo mbegu? Hizi ndio swali ambazo ni muhimu. Hiyo mbegu ni nini? Ya mnyama ni mbegu ya namna gani? Maana kulingana na media ambazo mko nazo, ambazo mnazofuatilia, mnazozisoma, wanasema kwamba katika baadhi ya maeneo kama jinsi nilivyoanza kutanguliza kusema, uweze kuingia katika supermarket za maduka makubwa makubwa, mfano kulingana na usemi wa watu, ndugu zangu, kwa baadhi, uwezi kwamba kuingia katika duka kununua aidha kuuza kitu bila ya alama. Alama gani? Ya kuonyesha kwamba kweli kweli uko safi, uko sawa, hauna ugonjwa. Yani ya kuonyesha kwamba umeshachanjwa aidha uko negative, yani hauna corona tuseme. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanasema kwamba hiyo ni alama ya 666. Ndio maana wanasema kwamba huwezi ukaingia, huwezi ukauza, huwezi ukanunua bila hiyo alama, yani bila hiyo chanjo kuonyesha kwamba umechanjwa aidha namna gani. Sasa baadhi wanasema kwamba mnyama yani 666 kwamba huo ni rais wa Ufaransa ambaye ni Macron, kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutangaza kwamba chanjo itakuwa italazimishwa. Watu wanasema yeye ndio nani sasa? Yeye ndio mwenyewe 666, yeye ndio yule rais ambao wa Ufaransa kabisa, Macron, Emmanuel Macron ni mwenyewe. Na kwamba sio hivyo tu anachokifanya, bali yuko katika kuweka kitu gani ambacho wanasema utaratibu mpya wa dunia, ndivyo wanavyosema. Sio hivyo tu, New World Order ndio wanapenda kuweka. Yaani tayari umeshakuwa kwenye njia kabisa. Hivi tayari wameshaanza kulazimisha, tutakula wapi sisi? Tutaenda wapi sokoni? Ikiwa huna chanjo, huwezi ukanunua, huwezi ukafanya kitu chochote, huwezi ukatoka, huwezi ukatembea huko, huwezi ukasafiri. Sasa tutafanya namna gani? Watu wanakasi, yani watu wanashindwa watafanya namna gani? Wengine wanalia, wanasema waliokula wanasema oh, tungekuwa huko Afrika basi. Walio Afrika nao wanasema huko na njaa na mambo mengine. Hata corona nayo machanjo zinatufikia, tutafanya namna gani? Yani watu wanachanganyikiwa. Watu wanachanganyikiwa. Katika mstari wa 17 ambao tumesoma hadi 18 unasema kwamba na kwamba hakuna mtu anayeweza kununua au kuuza bila kuwa na alama, mbegu ya nyama. Hapa ndipo penye hekima na uelimishwaji. Yule anayejulikana na aliye na akili atambue mbegu za mnyama. Katika Biblia zenu za Kiislamu wanasema, wanaandika namna gani? Wanaandika namna gani? Aliye na akili ahesabu namba ya mnyama. Ni namba ya mwanadamu, nayo ni 666. Mais c'est quoi ça? Ça dit n'importe quoi. Hapa Biblia iko ndani.
Hapa ndipo penye hekima na uelimishaji. Uelimishwe katika kweli ya lugha. Yule anayejulikana, sio wale wasiojulikana, wale wanaojulikana. Na aliye na akili atambue mbegu za mnyama, atambue mbegu za mnyama. Mnatakiwa kuzitambua hizo mbegu za mnyama ni nini. Sasa wengi wanaanza kufikiri labda ili kupenda kuelewa kwamba sijui hivyo, labda ni hivyo kama jinsi nilivyosema, wengine wanafikiri ni chanjo, wengine wanafikiri mambo mengine, sijui wanafikiri labda ni Vatican au mengine, yaani wanadumbukia katika shimo. Hawawezi wakatoka. Wameingia, hawawezi wakatoka maana hawana ufunuo wowote. Lakini toleo pekee linawaambia, ambaye ni Biblia, hapa ndipo penye hekima na uelimishaji. Yule anayejulikana na aliye na akili atambue mbegu za mnyama, kwa sababu mbegu za mnyama ni aina halisi ya maisha ya nje ya agizo kuu la vitu ambao mnaita kwamba sijui ulimwengu wa kiroho. Na hesabu yao ni 666 ambayo haihusiani na nambari ya siri ya neno la tete. Loba. Oh, Bibèl. Oh, ya. Unasoma unasikia wow. Na hivi hii ni tafsiri ambayo mimi mwenyewe nimefanya, sina Roho Mtakatifu au mengine. Sasa itakapokuwa labda mtu amepata Roho Mtakatifu, sasa tafsiri yenyewe itakuwa namna gani? Ba. Sasa wanawaambia kwamba mbegu za mnyama, ndugu zangu, kwamba ni mnyama aliye na mbegu, yaani ni mbegu za mnyama, yaani ile 606 ni mbegu za mnyama. Sasa mbegu itawakilisha kitu gani? Sikilizeni vizuri. Mbegu ya mnyama itawakilisha kitu gani? Mbegu ya mnyama itawakilisha wazawa pia, yaani uzao, yaani watoto, viumbe. Nazo ni hesabu zao 666. Tutawapa zaidi siri ya 666. Msiwe na wasiwasi, tunaingia ndugu zangu. Ni mzaliwa wa pili ambaye yupo, lazima mtapata kila kitu. Tutaenda kuwapatia. Tutaenda kuambia mambo ya 666 kulingana na haya mambo yote mnayoyaona, kumrazi. Mambo yote mnayoyaona hapa. Mambo yanayozunguka katika dunia hii. Mtaenda kuelewa kwa siku ya leo kwenye maana vipindi vya kutosha zaidi sana tumeshavitoa. Mzaliwa wa pili amevitoa. Lakini kwa siku ya leo tena mtaenda kuingia ndani zaidi sana ili mpate kuelewa zaidi sana mambo yote yanayotokea katika ulimwengu. Mpango ni upi zaidi sana? Wanaelekea wapi? Ni nini mwisho? Wanapenda kitu gani zaidi? Hapa ndugu zangu, sikiliza vizuri. Uwe makini. Uwe makini sana kusikiliza. Sikiliza vizuri. Ufunuo sura yake 14 mstari wa 8, Biblia, ndani ya Biblia. Hakuna mambo ya Biblia za kisasa. No, leo ni Biblia. Tumefanya tafsiri kabisa. Ufunuo sura yake 14 mstari wa 8 ndani ya Biblia nasema, na mwingine na muloloma. Na muloloma ndio nani? Na muloloma ndio nani? Na muloloma ndio malaika. Na mwingine na muloloma watatu aliwafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake na akapewa alama kwenye paji la uso wake au mkono wake, haiza mkononi mwake. Nasimama kwanza hapa wapenzi, alafu tunaingia kwenye mkato. Napenda munieleze ndugu zangu, nyinyi mnaonisikiliza vizuri. Napenda munieleze wakati wanapowachanja watu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ni corona, je, wanawachanja kwenye paji la uso? Hiyo ndio swali kwanza. Je, wanawachanja hapa? Hilo ndio swali la kwanza. Je, wanawachanja hapa kwenye paji la uso? Kwa hiyo kabla ya kuleta mafundisho yenu mnayoyafikiri kwamba labda ni mafundisho, mjielimishe kwanza, mjiulize kwanza kabla ya kuleta mambo mengine ambayo mnayoyawaza, kabla ya kuja kuonyesha ukosefu wenu wa maarifa. Ndugu zangu, katika mitandao ya kijamii mnakuja kujionyesha kwamba nyinyi ni walimu, nyinyi ni mitume, nyinyi ni madabii, mabishop, maprofeta, ili kupenda kujitangaza kwa watu. Mjiulize kwanza, mjielimishe kwanza. Je, wanapochanja hiyo shindano hiyo ya COVID, hiyo ya chanjo, je, wanawachanja hapa? Muangalie sasa udhibitisho. Hata ndani ya Biblia zenu ambazo mko nazo za kisasa zilizojaa uongo mtupu, Mkanganyiko wa ajabu. Wanawaambia kwamba alama ya mnyama itakuwa kwenye paji la uso na kwenye mkono wa kulia. Ndivyo hata Biblia yenu inavyosema. Ikiwa chanjo ni alama ya mnyama kama jinsi mnavyosema kwamba ni 666, kwa nini hawachanji watu kwenye paji la uso? Ndio swali ambalo nauliza, kwa nini hawachanji hapa? Au kwa nini hawachanji kwenye mkono sijui wa kulia? Au wengine watasema labda wanachanjwa, lakini kwa nini hawachanji kwenye paji la uso? Ufunuo sura yake 14 mstari wa 8 tunaendelea kusoma, inasema, na mwingine na mloloma ambaye ni malaika watatu aliwafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake na akapewa alama kwenye paji la uso wake au mkononi mwake, yeye pia atakunywa divai ya ghadhabu ya Mudima Bekokisedi iliyomwagwa bila mchanganyo ndani ya kikombe cha hasira yake, na atateswa katika moto na kiberiti cha hasira yake. Moto na kiberiti cha hasira yake hapa hayana uhusiano wowote na hayo mnayoita kwamba ni moto wa jehanamu. Sio hivyo. Hata maandiko yanasema moto. Neno la Mungu ni moto. Ni sawa moto. Nyote mnajua hivyo. Hakuna mambo ya moto ya jehanamu watu wanaungua, no. Mwelewe hivyo. Ufunuo sura yake 16 mstari wa 11 hadi 13 inasema, nikaona kutoka kinywani mwa yule joka. Sikilizeni sasa Ufunuo. Nikaona kutoka kinywani mwa yule joka na katika kinywa cha yule mnyama pepo 666 loba wa kiwango cha juu, wataalamu wa udanganyifu na kifo cha kiroho. Loba tete. Donc 666 ni nini? Nyinyi mnaopenda ufunuo, mnaenda mnatafuta ufunuo huko sijui wapi na wapi. Oh, sijui ni mnyama ambaye anatembea, sijui watu watakuja watawachanja 606, sijui watafanya namna gani. Oh, mnyama sijui atakuja, ameshaingia. Ameshaingia wapi? Wanawaambia 666 ni kitu gani? Ni demon za kiume na demon za kike 666 zenye viwango vya juu. Yaani ni demon 666 za kidini zenye utaalamu katika udanganyifu na kifo cha kiroho. Yaani hizo demon ndio zinawafanya nyinyi mkufe katika kifo cha kiroho. Yaani msione ukweli, yaani msiingie katika ulimwengu wa kiroho. Ndio hiyo 666. Yaani ni demon 666. Loba. Oh. Kwa hiyo alama ya mnyama 666 sio chanjo ndugu zangu, kama jinsi wanavyosema, oh ni chanjo, sijui ni barcode, sijui ni chipu, weza nini. No, sio hivyo. Wana wadanganya, ni demon tu. Wasiwadanganye, wasiwadanganye. Sio chanjo kwamba watachukua sijui sindano, oh, wanakuchoma, maana yake kwamba umepata 666. No, haijamaanisha kwamba ni mnyama. No, hapana. Hicho kitu mnatakiwa kukielewa. Kwa sababu ikiwa ni hivyo kwamba sindano ni mnyama, hauwezi ukapigwa sindano, unatakiwa kupigwa sindano 666 sasa. Yeah, kwa sababu hesabu yake ni 666. Ikiwa umepigwa mara moja unabakia ingine 665. Unatakiwa kuchanjwa 666 sasa. Sijui kama ni huko kabisa. Unaona, ni mambo ambayo watu wanabunibuni wanafikiri. Kwa hiyo wanaposoma mnatakiwa kuwa makini zaidi sana. Na nyinyi ndugu zangu, kitu ambacho nawaomba zaidi sana, kwa sababu mko pale kusikia sikia, na wakati mnapoamua kwamba mtaenda kusoma kitu, msisome kwa sababu ya kupenda kusoma tu, no, msome na muwe makini kwa kile mnachokisoma. Ni vema kuelewa mambo ya kiroho ndugu zangu, kuelewa kumrazi, kuelewa mambo yanavyoendelea, mambo yanavyoenda. Unasoma na unaelewa kile unachokisoma, ndio kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo alama ya mnyama 666 ni demon, ni mapepo 666. Ziko hapo kwa hali ya kudanganya, kuwabadilisha na kuwatafutia kifo cha kiroho. Yani hizi demon, yani ni demon 666 za kiroho, za kidini, muelewe vizuri. Demon za kidini. Labda mtaniuliza sasa, demon za kidini ni demon za ni nini zaidi sana? Wanaposema demon ya kidini ni demon tena za kiscientific. Yes, ni Hii wanazoita kwa mfano le genie, as a genius, the genius, sijui mnasema hivyo kwa Kiingereza. Ni hizo demon zilizosababisha, aza zinazosababisha hizi sheria dhidi ya maumbile, dhidi ya maumbile, hizi sheria ambazo zinazotungwa tungwa kwenye serikali hizi, ni hizo demon ndio zinasukuma, ambazo zinawashawishi kufanya mambo kama hayo. Ni hizo demon za kidini ndio zinafanya hivyo tena. Ikiwa mnaona kwamba kuna mavurugo huko na huko, mkanganyiko, jama, nazaria, mafundisho mbalimbali, ndizo hizo demon zinazofanya mambo hayo. Yaani hizo ndio demon ambazo zinawatafutia, yaani zinahakikisha kwamba unakufa bila kutambua kweli ya Luba, kwa sababu wao wako pale kuhakikisha kwamba unakufa katika uongo ili hesabu iendelee kwao. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Yaani zinapenda kukufunga usijue ukweli huu. Yaani usijue ukweli wa Luba, ukufie humo, unafikiri labda uko katika kweli, kumbe wenyewe ndio wamekuingiza, kwa sababu dini ni dini za dini na zenyewe ndio zileta hizo idea. Bo, naposema hivi ni shetani mwenyewe ambaye shetani hakuji direct, anatumia mapepo, anatumia malaika zake, wanakuja kufanya mambo kama haya. Ndio maana mko hapo katika hizo dini, mnajihisi kwamba kuko furaha, kwamba labda mnaokolewa hizo mambo mengine. No, ni demon ndio zimeanza hivyo, na lengo ni kuwafunga ili kwamba ukimalizika pap unaingia kwa hautaupata, ni hivyo tu pap, mwingine wa pili watatu, wa nne. Ndio maana mtajiuliza mko hapo, lakini ni hakuna mabadiliko kweli, mko katika kanisa nini, mambo mnaenda mnaimba mnaomba, lakini mambo hayaendi vizuri. Yeah, ndivyo ilivyo. Lakini kuna wakati mnapoomba unajisikia oh Allah Baba nakupenda, unajisikia kama vile raha nini mingine ni bure ndugu zangu. No, ni bure, ni bure. Wasiwadanganye ndugu zangu, wasiwadanganye, hapana, wasiwadanganye, msidanganywe ndugu zangu. Ukweli pekee uko hapa. Ukweli ni Zulula saa. Hauna haja ya kuleta kitu fulani ili kwamba upate ujue kuwa. No, hauna haja ya kuleta sadaka aiza. Ukweli uko free, unasikia ukweli, unabadilisha kweli kweli maisha, unaishi vizuri, unalala salama. Ndoto zote za ajabu ajabu ambazo ulikuwa unaziota papo zote, nenda huko. Dhambi ambazo ulikuwa unafanya kila wakati, zingine unaanza kuacha, unasema wow, unabadilika. Muonekano wa sura wa mwili unabadilika, unakuwa mtu ambaye uko na afya nzuri. Ha, la, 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 la. Ndio hizo dini, hizo demon za kidini, ndio hizo ziko 666. Hizo ni demon. Ndio hiyo alama ya 600, yani mbegu za nyama zenyewe ni hizo demon 666. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba usifikiri kwamba aidha msiwaze kwamba labda kutakuja wanajeshi katika nchi fulani, aidha katika nchi yako ambayo upo, wanaanza kukamata wananchi, sijui jamii, wanawafunga hizo, wanaweka kwenye foleni, aidha kwenye mstari, leta mkono, wanachanja, leta na hapa, wanapiga nini ile nani njo nini barcode za chip pop, kwamba oh, mnyama ameingia, oh, tunakufa, tutafanya namna gani? No, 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 acheni hivi, hakutakuwa mambo kama hayo. Oh, ndio hiyo mpango, yani sijui ndio utaratibu wa ulimwengu mpya, wa dunia mpya. No, new world order. No, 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 achana hiyo, sio hivyo. Hapana, sio, haviendi hivyo, sio hivyo, sio hivyo, wasiwadanganye, msio na woga kuhusiana hivyo. Sio hivyo ndugu zangu, sio hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba hicho kitabu ambacho mko nacho cha Ufunuo ambacho mnakisoma pia ndani ya Biblia ambazo mko nazo, ingawa kuna makosa ambayo yapo, lakini mjue kwamba kitabu cha Ufunuo ni code. Yaani kuko nambari ambazo zimefungwa na huwezi, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafungua hicho kitabu na kukielewa na kukieleza. No. Hata wenyewe ambao walienda kutafsiri hawajui. Ndio maana lazima mzaliwa wa pili haje. Haya sasa kufungua. Yaani anaanza sasa kutufungulia sasa yale ambayo yamo. Anaonyesha hiki ndio inamaanisha hivi. Yaani anafungua sasa kwa sababu yeye ndio anafungua wa kila kitu. Yaani ana ufunguo wa kila hazina. Ndio maana yeye anakuja anawafungulia, anawaambia hiki kinamaanisha hivi. Hiki kinamaanisha hivi. Ndio maana unakuja kuelewa, oh, kweli kweli. Kweli kweli ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sio hao wote wanaokuja kwamba ni wanajiita kwa ni wachungaji, bishop, ambao hawajui hata demon hawazijui ziko namna gani, hawajawahi kuona. Ulimwengu wa kiroho hawajui ni kitu gani. Lakini wanasema kwamba oh, wako na Mungu. Njo gisi wanavyosema. Mungu anawaambia.
Waliongea na Mungu. Unaongea na Mungu wewe, Mungu gani? Mungu wao. Maana Mungu ana kinywa, Mungu kiumbe anaongea. Wakati Biblia ambayo anasoma yeye anasema kwamba, inasema kwamba hakuna mtu unaposikia sauti ya Mungu unakufa. Hata kumuona unakufa. Lakini wao wanaongea na Mungu, wanasikia sauti. Mungu ameniambia. Wengine wanapiga nani simu, wanaongea na Mungu na simu. Hata ujinga wa namna gani ambao weusi wameingia. Mtu anasema kwamba anaongea na Mungu kwenye simu. Na watu wako hapo, amen, amen, amen. Mumerukwa akili hasa kitu gani? Mufikirie. Ya mufikirie. Hapana kuwa na ujinga kama huu ndugu zangu. Mtu anakuja na kukuambia kwamba yeye ni mchungaji wako. Ndani sio kwamba amewaambia story. Ndani ya kanisa mnayoita kanisa, anakamata simu, anaambia watu nyote mko mbele, anawaambia kwamba niko naongea na Mungu. Na mnakubali sema oh Mungu, me. Oh you. Ay, ay, ay. Kwa hiyo hivyo ndio mnatakiwa kuelewa kwamba Ufunuo ni kitabu ambacho kina siri. Na yule ambaye anaweza kukifunua, aweze kufunua hiyo siri, yani ni yule ambaye wanaita mkiingereza mimi sijui ni initiated, yani mtu ambaye ameanzishwa tuseme. Yani mtu ambaye ameelimishwa, mtu ameelimika katika kweli hii ya neno la lugha na ambaye amewekwa wakfu. Maana wanaposema ufunuo ni nini? Neno ufunuo ni kufunua tendo. Yaani ni mambo ambayo yapo, ni ufunuo maana yake ni kufunua tendo. La révélation c'est révéler l'action. Kwa hiyo alama ya mnyama 666 ni demoni 666 wataalamu walio hapo, yani demoni ambazo ziko na utaalamu katika udanganyifu na kusababisha kifo cha kiroho kwa wale watu wanaoasi kweli ya lugha. Na ndivyo tunavyoona katika kipindi hiki. Hakuna mtu ambaye anaweza kaniambia utofauti ambao upo. Kwa hiyo hizo demon ziko nyuma ndugu zangu, ili kuhamasisha sheria ndani ya serikali mbalimbali, sheria ambazo zitakazoenda dhidi ya jamii, dhidi ya maumbile, dhidi ya mpango ule ambao mlipangwa na mambo mengine. Ni hizo demon ziko nyuma. Ndio maana nimesema kwamba ni hizo demon ndizo zilizoleta hizi dini ambazo mko nazo za uongo, ndizo zinazomlisha huyo masihi wenu wa uongo anayeitwa Yesu, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, Yehoshua Amashia. Ni hizo dini ndio zilileta hivi vyote, pamoja na dini zingine zote zilizo katika ulimwengu huu na imani mbalimbali zingine ambazo zisizoeleweka za ajabu ajabu. Wanawaambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 11 hadi 13 kwamba nikaona kutoka kinywani mwa yule joka na katika kinywa cha yule mnyama pepo 666 wa kiwango cha juu, wataalamu wa udanganyifu na kifo cha kiroho. Mstari wa 12, maana ni hao pepo 666 ambao huhamasisha weusi wasiojua loba, wazungu, wametisi kutengeneza silaha za nguvu kubwa sana ambazo watataja bomu H, pia huitwa bomu ya hidrojeni, bomu ya fusion au bomu ya nyuklia, na silaha za kibiolojia na zingine, na demoni 666 za viwango vya juu, wataalamu wa udanganyifu wa kifo cha kiroho wanaowafikia wakuu wenye nguvu kote duniani kuwakusanya kwa vita vya siku kuu. Na hiki ndicho kitu kinachoendelea. Ndio maana mnaona serikali karibu zote kuna vurugu, mambo hayaendi vizuri. Wanaongelea kuhusiana na mambo ya janga, virusi, na kadhalika, mambo ya ajabu ajabu, corona, chanjo. Yaani ni vurugu ambazo zipo. Maana nyuma kweli kweli tunajua kwamba haya mambo yote yanayotokea kwa mtu mweusi, kitu cha kwanza kuna adhabu. Mjue hichi ni kitu ambacho tunatakiwa kujua, kuelewa. Yaani mweusi kuna adhabu mbili ambazo zinampata. Hili ni jambo ambalo nafikiri nimeshawahi kuliongea. Kuna adhabu mbili ambazo zinampata. Adhabu ya kwanza ambayo mweusi ameipata Ni adhabu ambayo Loba mwenyewe kupitia malaika zake amempiga kwa sababu ya kuasi, ya kumuasi. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni adhabu ambayo mademon, yani shetani mwenyewe ambaye ni Mudimba Bobe naye tena ameongezea. Mtajiuliza sasa kwa nini Loba anatuagiza? Kwa sababu mumemwasi. Na mtu anakuwa anaadhibu, anamwadhibu yule mtu ambaye anampenda. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwanao kama unampenda, utamuonyesha ukweli ambao upo, utamwadhibu ili kwamba atoke katika hiyo njia aende kwenye njia nzuri. Na hicho ndio kitu ambacho kimempata mtu mweusi wakati huu. Wakati huu Loba amekupatia kweli kweli hiyo. Yaani ni adhabu ambayo amekupatia. Yeah, ni adhabu ili kwamba umrudilie. Na wakati wa kumrudilia ndio huu, mara tena kwa huruma alio nayo tena amemtuma mwanae wa pili, mzaliwa wa pili, yuko hapo kukuambia ukweli ndio huu. Tena unakataa. Unapenda kitu gani tena? Unampenda Mungu aonekane? Hawezi kuonekana, hawezi kuenea sehemu. Amemtuma mzaliwa wake wa pili, ndio huyu hapa. Anakuambia ukweli ndio huu. Unaweza ukafuata, usifuate. Mungu hana haja ya mtu. Loba hana haja ya mtu. Yes, mjue hilo. Maana umpende usimpende, yeye yuko Loba tu. Ndio maana wengine wanafikiri labda mimi nitatenda dhambi ya Mungu ananijua, mimi niko hivi. Wewe uko nani? Wewe unamshinda moto. Wewe uko unajiona wewe ni nani? Neno la Loba halina haja ya mtu. Ni sisi ndio tuna haja ya Loba. Ni sisi tuna haja ya neno la Loba ili kuishi. Wewe ukienda nani, Loba yupo tu. Uanguke usianguke, na ndio maana amekupatia uhuru wa kuchagua kile unachokipenda. Anakuonyesha kwamba hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, chagua. Unaposema kwamba nitachagua kibaya, hakuna shida. Ukisema kwamba utachagua kizuri, ni vizuri. Kwa hiyo Loba ni Loba, ndio maana anaitwa Loba, ndio maana amempatia mtu uhuru wa kuchagua kile anachokipenda. Halazimishi, sio Mungu wa dini zingine ambazo wanalazimisha kwamba ukuje. Ukikataa kuja kwangu nitakuua. Huyu ni Mungu wa namna gani? Loba yuko hivyo. Uko na uamuzi, uko na uhuru wa kufanya chochote kile unachokipenda. Lakini ujue kwamba siku zako zimehesabiwa tu. Ufanye miaka 100, ufanye miaka 20, 120, 110, 90, 70, 80, 50, ufanye hivyo ujue kwamba siku moja utaenda tu. Unapoenda utaenda kulala, kutapita miaka na miaka na miaka na miaka na miaka, siku nyingine utafufuka. Utafufuka ufanye nini? Hukumu. Huko ndio utajua, ningejua, ungejua kitu gani? Huo ndio muda huo. Ndio maana ndani ya Biblia mko nazo wanasema kwamba kuna siku nyingine ambayo Mungu amesema kwamba kuna siku ambayo inaitwa leo. Unaposikiliza sauti yangu leo, hapana kesho. Fanya hatua. Ndio Biblia mnayo nazo inasema hivyo. Kwa hiyo fanya hatua, muda ni huu huu. Fanya hatua, muda ni huu. Tunasoma Ufunuo 16 sura yake 20, mstari wa 20, mstari wa 12 nasema, maana ni hao pepo 606, 666 ambao huhamasisha weusi wasiojua lugha, wazungu na wametisi kutengeneza silaha za nguvu kubwa sana ambazo wanataja bomu H, yani bomu H, pia huitwa bomu ya hidrojeni, bomu ya fizio au bomu ya nyuklia. Hizo ndio hizo demon ambazo zinawapatia hayo maarifa watu wasiojua kweli ya lugha, weusi wasiojua kweli ya lugha na wazungu na wametisi. Hizo demon zinawapatia maarifa ya kufanya hizo silaha za ajabu ajabu, silaha za kibiolojia na zingine. Ni hizo demon za viwango vya juu, wataalamu wa udanganyifu na kifo cha kiroho. Wanawafikia wakuu wenye nguvu kote duniani kuwakusanya kwa vita vya siku kuu. Hiyo vita ya siku kuu ndio hii siku nani, vita ambayo mnaita vita ya Armageddon. Hiyo tumeshawahi kuongelea kwenye kipindi ambacho kimepita kuhusiana na utawala wa miaka 1000. Hiki ndio kitu ambacho kinaendelea ndugu zangu, jinsi nilivyowaambia. Ndio maana nimesema kwamba mnapoangalia serikali ni vurugu na vurugu, vurugu na vurugu, matatizo yanaongezeka. Kwa hiyo hizo demon 666 ambazo zinahusika na udanganyifu na kuwatafutia watu wasiojua kweli ya Loba kifo cha kiroho hazijaongelewa tu katika kitabu cha Ufunuo, no. Hata zamani hizo demon zilifanya kazi. Kipindi cha Mormon ambayo mnaita Sulemani, zilikuwa zikitenda kazi tu. Hayo tunaweza tukayaona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 10 mstari wa 7 hadi 8 ndani ya Biblia.
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 10 mstari wa 7 hadi 8, Biblia inasema, na kila mwaka Mormon alipokea tani 666 za dhahabu kutoka maeneo mengine ya uasi. Mstari wa 8. Hizi tani 666 za dhahabu ilikuwa milango ya kuingilia dhidi ya Mormon iliyochochewa na demon 666 wataalamu wa udanganyifu na kifo cha kiroho. Hizo ndizo demon zilifanya kazi kipindi hicho cha zamani, ndizo zinazofanya kazi katika kipindi hiki ambacho wengine wanafikiri labda tutasubiri 666 mnyama atakuja. Mko naye tangu zamani. Mnyama yupo. Mnyama yupo tangu zamani. Tangu kipindi cha Wamormon mnyama upo tu. Ndugu zangu, mbona mnafikiri mnyama atakuja namna gani? Mnafikiri watu wanakuwa mnyama sijui nini nini 666. Mimi mnafikiri ni kitu gani? Ni demon 666. Mnafikiri zinatulia, zinafanya kazi? Ndio hizi ambazo zinawaweka kwenye dini, kwenye mambo mengine, kumpenda Yesu, mnalia, oh, Yesu umekufa kwa msalaba kwa ajili yangu. N'importe quoi. Hajawahi kuwepo, mnasema amekufa kwa nani kwa ajili yenu. Ndio maana wanawaambia katika, msikilize vizuri. Tunataka kumalizia, msikilize, kuna mambo ambayo ya mwisho ambayo tutaongea hapa, muyashike vizuri. Na tunaingia hivi. Katika kitabu cha historia iliyosahaulika cha watu wa asili, sura yake ya 4 mstari wa 3. Yaani inaitwa Kalata Dimbe ya Miango Mabato Babotea. Sura yake ya 4 mstari wa 2 hadi 3. Inasema hivi. Mapepo hao ni mapepo gani? Hao 666 na wengine. Mapepo hao kwa hivyo waliamua kulipiza kisasi dhidi ya taifa la watu weusi lililoko wasi. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba hii vurugu yote mnayoiona duniani muda huu, iwe hiyo chanjo mnayoona kila wakati, wanavyokuwazungusheni kuhusiana na mambo ya chanjo, wanavyosema kuhusiana na chipu, vitambulisho vya afya, huwezi ukasafiri hivi hivi bila kuonyesha hivi kuhusu coronavirus. Lengo lake ni kitu gani? Lengo ni nini vya haya yote mambo ya chanjo? Lengo ni nini ndugu zangu? Sikilizeni, fungueni masikio. Lengo la haya mambo yote ya chanjo ni kitu gani? Kitabu cha historia iliyosahauliwa cha watu wa asili sura ya 4 mstari wa 2 3 nasema mapepo hao kwa hivyo waliamua kulipiza kisasi dhidi ya taifa la watu weusi lililoko wase. Yaani njama ya demon hizo 666 zitakazowachukua baadhi ya wakuu wa nchi, kama gisi unabii ulivyotolewa na mzaliwa wa pili Zulula Sa, kwamba watapewa vitita vya pesa na watakubali chanjo. Huu nabii ulitolewa sijui mwaka jana mwezi wa 3, chanjo hata haijawahi kuwepo. Mnaweza mkasikiliza kipindi kipo kwa wale ambao wako na ufahamu. Mzaliwa wa pili akasema kwamba nchi za Afrika iwe na makini, na ilikuwa ni ambayo Tito yenyewe imesema kwamba kuhusiana na ujumbe kwa marahisi wa Afrika kuhusiana na chanjo ya chloroquine. Hapo ndio kuna ujumbe wote. Mliambiwa kwamba kutachapishwa pesa za ajabu ili kwamba watengeneze chanjo ambayo itapelekwa barani Afrika, na walio wengi marais wakuu wa nchi Afrika walio wengi watapewa vitita vya pesa na watakubali. Je, huu unabii hupo? Ahupo kwenye mwezi wa, sijui kama ni mwezi wa 3 ambao huu unabii uliongelewa. Mnaweza mkaniambia kitu gani kwa siku ya leo? Je, unabii haujatimia? Je, wale ambao wako na masikio walisikia? Mnapenda muambiwe namna gani? Mnapenda muambiwe namna gani ndugu zangu? Kwa nini msiwe na woga na Mungu mnayesema Mungu? Kwa nini mkubali kitu kwa ajili ya raia zenu wapate kufariki? Kwa nini? Hata ukubali kitu kama hicho, ukubali pesa namna gani? Ufanye miaka 10, 50, 100, 110, 120, mwisho ndugu zangu ni kufa tu. Kitu gani ambacho kinaweza kikakuingia akilini ukubali kitu ambacho Kitasababisha maisha ya watu wengine wote wapotee, halafu na wewe mwenyewe baadaye tu utakufa. Metumieni akili. Mnaweza mkapewa hizo pesa kama mnapenda pesa. Mnawaonyesha kwamba mnafanya na hamfanyi kitu. Kama mnaona kwamba nyinyi hamwezi mkakataa hivi, sijui okay, siwezi nikaongelea hayo mambo, ni mambo ya ajabu ajabu, lakini nipenda kuonyesha kwamba sio unabii ambao ulihubiriwa, ulitabiriwa na mzaliwa wa pili Zulula San. Je, kipindi hakipo? Hicho kipindi je, chanjo ilikuwa tayari imeshapatikana? No. Wakati huu tayari chanjo imepatikana, si ndio? Je, Afrika, nchi za Afrika hazijapokea chanjo? Zimeshapokea. Je, hazichanji? Wanachanja. Hatukuongea, tuliongea. Sasa baadaye mtasema kwamba wao mkuambiwa, ni mliambiwa. Kwa hiyo kila mtu anafanya uamuzi. Kila mtu ni uamuzi wake. Kila mtu na uamuzi wake. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa ukielewa. Kwa hiyo haya mambo yote mnayoyaona ya chanjo. Mambo yote mnayoyaona, yaani njama za demon hizo 666 ambazo zinawachukua baadhi ya viongozi wakuu wa dunia, wa nchi. Lengo ni kwa ajili ya kulipiza kisasi dhidi ya taifa la watu weusi. Yaani watu weusi ndio wanatafutiwa kwa haya mambo yote ambayo mnayoyaona, vurugu huku na huku, hizi chanjo za huku na yaani mlengwa ni mtu mweusi. Tutaenda kuambia ndugu zangu, mlengwa ni mtu mweusi. Yaani mlengwa ni zidi ya yule ambaye ni wa asili. Lengo ni yule, ni kwa ajili ya yule, ni zidi ya yule ambaye kikawaida yuko nyumbani kwake. Yaani zidi ya taifa la watu weusi moja kwa moja. Hilo ndio lengo, ndio mlengwa. Kwa hiyo yote mnayoyaona nyinyi ndugu zangu, masikio fungueni muelewe vizuri. Mmepata rehema, mko na mzaliwa wa pili ndugu zangu siku hii, lakini msikilize. Anapenda kuambia ukweli ambao upo, lakini hampendi kuelewa. Nyinyi ndio walengwa ndugu zangu. Weusi nyinyi ndio walengwa. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba mlengwa kwa haya mambo yote wanayofanya ni mtu mweusi. Sasa ili kumkamata mlengwa, ili kumvizia na kumchukua na kumkamata vizuri mlengwa ambaye wamelenga, walielewa kwamba wafanye kile kitu wanachokiita mkifaransa dommage collatéraux. Dommage collatéraux mkifaransa, mkiswahili kingine wanasema ni uharibifu wa dhamana. Sijui kama inaeleweka. Yaani maana yake ni nini? Maana yake waliamua kwanza waanze kuchanja watu wao huku kwanza, wafe wasife, wapate nini, wapate nini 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 nini. No, hilo si tatizo. Wapoteze maelfu ya watu kama wanakufa kweli kweli. Wafanye namna gani kila kitu ambacho unaweza wakafanya huku wachanje. Ndio hii wanasema kwamba ni uharibifu wa dhamana. Yaani ili kwamba wapate kumfikia mlengwa, lazima kwanza wafanye ili igizo wanalolifanya huku, waonyeshe kweli kweli wanachanja, na kweli ikawa wanachanja kweli kweli, watu wanakufa, sasa watu wanaumia. Ya, ni hivyo. Ili kuwafikia walengwa vizuri ambao ni weusi. Maana weusi watasema kwamba mbona wenzetu huko Ulaya za nchi zingine mbona wanachanja? Ingelikuwa kwamba labda kabisa kabisa wazungu ambao ni wabaya, mesi wangelikuja kutuchanja sisi tu. Kwa nini wanaanza kwanza kuchanja watu wao kule na mambo mengine na mengine, alafu wanaleta huku sisi tunasema kwamba ni wabaya namna gani? Hichi ndio kitu ambacho wanacheza na akili ya mtu mweusi. Na hiyo ndio siri ambayo ipo. Ndio wanaita mkifaransa dommage collatéraux. Yaani ni uharibifu wa dhamana. Yaani una mpango, yaani unalenga. Maana huwezi kuja tu moja kwa moja na kule. Wakati walipopenda kufanya, waende kufanya kwanza test, kuzipima hizo. Afrika yote, sisi sio mambwa, muje mupime mambo yenu, sisi na mamingine. Watu wote walikasirika, walilia, wakaona kwamba wameshaanza kuamka. Hata tufanye huku kwanza ikiwa mnamuelewa. Ndio maana wanafanya hivi, haya mambo yote mnayoyaona, wanafunga mipaka, mambo mengine, mlengwa ni mtu mweusi. Nyote mlio huko sema, sasa mbona chanja, mbona wengine wanachanjwa, wengine hakuna shida, mambo mengine ni hizo ndivyo ilivyo. Yaani huu ndio mpango ambao upo.
Huu ndio mtego ili kuwafikia walengwa wao ambao ni weusi. Huu ndio mtego ambao wamewatega. Wengine ambao hawana akili, ambao hawana network, wanawaambia kwamba mbona hii COVID-19 hiyo chanjo ndio mnaona kwamba labda imetisha zaidi sana. Mbona sisi tunapigwa chanjo za malaria, tunapigwa za kaswende kama kaswende, tunapigwa sijui za polio. Mbona watoto, mbona hamsemi? Tunavaa nguo za wazungu, tunafanya kila kitu ni cha mzungu. Kwa nini tukatae hiyo nani? Watu wanaongea hivyo hawana akili. Wamepungukiwa, hawawazi. Umeshaona wapi chanjo na chanjo ambao wanafanya tu miezi kadhaa na imetokea? Hivi imeshatokea wapi? Nyinyi umeshayaona? Kitu cha kwanza ambacho nitawaambia, wanatoa hiyo chanjo. Kwa mujibu wao walianza kuitafutia tangu mwaka jana. Na hicho kipindi kulikuwa aina mbalimbali za corona ambazo zipo. Wakati huu wanakuambia kwamba oh, sijui ni Delta sasa ndio iko ya hatari, inaua ajabu. Lakini huu uvumbuzi wa chanjo ambazo wanazileta wakati huu ni kulingana na ile wimbi la kwanza kwanza katika mwaka ambao umepita ndio wamefanya hivyo. Lakini kuhusiana na ile wimbi ambao wanasema kwamba Delta ni ajabu inaua ajabu, hizo chanjo wameshazitoa wapi? Halafu unachanjwa, wanakuambia kwamba unaweza ukachanjwa, lakini tena mtu ambaye amechanjwa tena kuna uwezekano wa yeye kupokea nani, kupata tena huu ugonjwa. Kwa nini unachanjwa? Hizo ndio swali ambazo watu wanajiuliza. Wengine wanaweza kusema kwamba nimechanjwa hakuna kitu chochote. Haujajua kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Inaweza ikatokea baada ya mwaka, inaweza ikatokea baada ya miaka, unaweza ukakata miaka 10, labda hata 10, miaka 15, labda inaweza kukula pole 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 na baadaye unaharibika. Utajua namna gani? Nitawaambia kitu fulani. Kuna mzungu mmoja ambaye anatumika naye, ni kolegi wangu wa kazi. Tulikuwa tunaongea, nikamuuliza, kwa sababu huku tayari sote tunapewa, wanatumia barua za kwenda kuchanjwa kwa hiari, kila mtu. Sasa nikamuuliza, wewe tayari umeshapata barua? Akasema tayari nimeshapata. Sasa umeshaenda kuchanjwa? Sema imani, mimi ni mzungu, nasubiri watu wakufe kwanza. Alafu akifa ndio nitaenda kuchanja. Aidha na mimi nitaangalia nitafanya namna gani. Siwezi nikaenda hivi hivi imani. Hizi chanjo zenyewe wenyewe wanajua kwamba hazijaaminika. Hata wenyewe wanajua hivyo. Sasa namna gani unaweza ukachanjwa? Utachanjwa kitu ambacho hauna uhakika nacho. Je, kuna watu ambao wana uhakika, una uhakika kwamba kile unachonipatia mimi ni chanjo? Nikipata madhara baadaye una uhakika kwamba utaniokoa? Mimi hauwezi ukaniokoa. Nikipata madhara, matatizo tayari nimeshayapata. Sasa kwa nini mfanye kitu ambacho akijakuwa na uaminifu? Mwende kuwalazimisha sasa watu wapate kukipata. Amuoni kama sio sahihi? Wazungu wenyewe ambao wako huku bado wanapigana. Bado wanasema hapa jana, sijui ni juzi, kuna daktari mmoja hapo Ufaransa ambaye alisema baada ya kusemekana kwamba watalazimishwa na wenyewe waganga wachanjwe, alitoa siri. Alianza kutoa siri. Alisema kitu gani? Alisema kwamba kitu ambacho tunapenda, na walikuwa katika maandamano nao pia, hatuwezi tukachanjwa hata siku moja. Jinsi wanavyowaambia kwamba sijui kwenye hospitali kumejaa watu ambao tangu miezi 10 imepita hakuna hata mmoja ambaye tunapokea. Tunaowapokea hospitali ni watu ambao wana matatizo ya chanjo, ambao wanapigwa chanjo, damu zinaganda, wengine wana matatizo, wengine vifo zaidi, sijui kama ni sehemu gani, zaidi ya vifo 929 kwa ajili ya chanjo. Nani atakiongea? Nani ataongea hai? Wengine wanasema kwamba oh, sijui hii chanjo hiyo nani corona inaua watu wengi. Nakwambia unionyeshe ni sehemu gani ambapo umeshaona maiti ya mtu ambaye amekufa na corona. Ni wapi? Mzungu anaonyesha maiti kweli? Sasa huyo anayekuambia kwamba wenzetu wanakufa sana kwenye media ndio wanakufa. Media ndio wanakufa. Lakini unapoingia katika nchi hakufi mtu. Ni kwenye media ndio watu wanakufa. Fanyeni angalisho. Mtumie akili. Haya mambo tunayoyafanya hapa, tunayoyaongea, tusifanye mzaa mchezo na maisha ya watu wengine. Tusifanye mchezo na maisha ya watu wengine. Ikiwa wewe umeamua kwenda kuchanja, mechanja na familia yako, chanja na watu wako, lakini usilazimishe watu wengine. Hicho kio sio mwili huu nimeumbwa mimi, ni kwa ajili ameniumba, amenipatia mwili. Niko na uhuru wa mwili wangu. Wewe ni nani wa kwenda kunilazimisha nifanye kitu ambacho mwili wangu mimi sipendi? Sasa wewe unapenda, wewe ndio una Maandiko yanasema namna gani? Ndio maana nimeona hata wao wanaojiita kwani wachungaji wanasimama. Tunatakiwa tuwasikilize, sijui wanasayansi. Mnawasikiliza wanasayansi, msikilize tena Mungu eh? Mimi mmepeleka Mungu wenu wapi? Wanasayansi ndio wakusikilizwa. Paulo alisema, Paulo, je, ni vema kuwasikiliza nyinyi aweza kumsikiliza Mungu? Hao ndio walikuwa mitume wa kweli, wachungaji wa kweli. Hao ndio wanasema tuwasikilize nyinyi au tusikilize Mungu. Lakini kwa wakati huu ni mambo yamebadilika. Tuwasikilize watu, lakini Mungu tumwache hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni angalisho. Haya ni mambo ambayo yanaendelea. Aliye na akili aendelee kusikiliza na kuelewa na kuchukua tahadhari maisha haya. Sasa tunaendelea kusoma kwenye hicho kitabu cha historia ya watu weusi, samahani, kilichosahaulika. Ikawa wakati huo pepo hao wachafu wakawasiliana na mwaguzi mmoja mtaalamu katika nguvu ya umediomini ambaye alikuwa na roho ya pepo chafu chatu kumrazi ndani yake, yani Python. Kitabu cha historia iliyosahaulika cha watu wa asili sura yake ya 4 mstari wa 12 hadi 14. Msikilize vizuri, hapa ndio tunaenda kumalizia. Sura ya 4 mstari wa 12 hadi 14 inasema, mapepo hao pia huingiza maambukizo yao ya kichawi kupitia wanyama. Nasimama kwanza hapa. Hayo mambo tunayaona. Mwanzo wa hili janga la COVID za corona, walianza kuongelea kuhusiana na wanyama kwamba sijui hii COVID za hiyo nani corona imekuja kwenye wanyama fulani, sijui kwenye ngamia, sijui kwenye popo na kadhalika. Haya mambo tumeyaona, yote yameandikwa ndani ya Biblia. Na wanawaambia hapa katika kitabu cha historia iliyosahaulika cha watu wa asili sura yake ya 4 mstari wa 12 14 inasema, mapepo hao pia huingiza maambukizo yao ya kichawi kupitia wanyama, uhamisho wa damu na upitishaji wa viungo ambao unachanganywa na damu ya wahasiriwa. Maambukizi ya kichawi huingia kwenye mishipa na kuchanganyika na damu ya wahasiriwa, hupenya viungo vyao, hula uboo wa mifupa yao na kusababisha magonjwa ambayo hujulikana kama diboa la mudi, yaani ugonjwa wa roho, hapana wa moyo, roho ambayo ni kansa, ndio diboa la mudi, yaani ni ugonjwa wa roho, yaani ni kansa. Diboa la musonjee, yaani magonjwa ya zinaa. Diboa la beno, mafua ya ndege. Diboa la maya, virusi vya Ebola. Na ewombo, utasa. Diboa la keyelewei, corona virusi COVID-19. Uhamisho wa damu hufanywa na chombo ambacho kinawakilisha jino la nyoka linalojulikana kama ndondoki, yaani shindano. Loba! Nyote mnajua kwamba naendelea kuabudiwa, maana mwalimu pekee ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sa, aliye na akili na ayatafakari haya. Luba awabariki sana.